Hapa kuna mnada mkubwa sana kila Jumatatu. Sasa watu ambao tuko kando kando na mnada, kipindi cha mvua tunakuja kulala guest hapo. Sasa kulikuwa na askari polisi hapa anaitwa Joseph. Na huyu bwana alikuwa ananyosha mkono hapa, alikuwa ni askari wa getini. Sasa ilikuwa ikifika usiku wanaanza kufanya operation kwenye magesti, wanakamata wasukuma.
Ah, na huyu anayenyosha mikono na yeye alikuwa anafanya hiyo kazi.
Eh. Yeye alikuwa kwenye geti la ulinzi na sasa hivi nafikiri yuko kwenye geti la maliasili kwenye barabara hapa anazuia magari.
Ehe.
Basi wakanikuta nimelala gesti. Nikafika nikaamushwa, nikaanza kuporwa. Nikaporwa simu mbili, moja ndogo na tachi Tecno H6. Nikachukua na pesa 600,000 na shati la kitenge jipya. Wakaondoka navyo. Ikabidi niwafuatilie usiku huo, tukaanza kukabana mpaka watu wote waliamka hapa senta. Kwa sababu wengi waliona kama niko mgeni mgeni, ikabidi aning'ang'anie anipeleke polisi Kibo. Nikalazwa pale. Kesho yake nikapelekwa mahakamani. Kufika mahakamani akanitelekeza kule, nikarudi tena hapa kijijini. Kufika pale polisi, mkuu wa kituo akaniambia aliyokuwepo mwenzake kwamba bana subiri nije tusikilize, nimeacha nijafunga nyumba. Akaenda jumla, akaniachia kituo. Ikabidi niende kwa mwenyekiti wa mtaa hapa.
Yaani ukawa mkuu wa kituo ghafla.
Kufika pale akaniagiza kwenda sungusungu. Sungusungu ikamkamata yule askari, alikuwa anaitwa Afande Joseph. Kufika kweli akakiri kufanya tukio hilo. Tukaanza safari tukapelekana Kibo polisi. Kufika pale kesi ile ikaonekana kwamba ifanyiwe upelelezi, wakaja hapo. Matokeo yake wakafunga kituo, yeye wakamhamisha. Ikabidi kufika pale wakampa likizo ndefu, kwamba ametoa likizo ndefu kwa hiyo hawezi kuonekana. Ikabidi nihamishe kesi niende kwa RPC polisi mkoa. Kufika kueleza hile ikabidi wapigiwe simu. Wakasema wao afande yule amechukua likizo ndefu. Hilo likoje? Wakasema wao nani zake tumeshazileta hapo. Ah, zipo hapa yeye akaziita, akazifuata. Zilizoletwa mbele zake akaa toshelezi. Akasema yeye yuko wapi huyu? Akasema amechukua likizo ndefu, mufuata arudi. Matokeo yake RPC akaniambia swala hili tuachie tulikalie kiutawala. Vitu vyako vyote utavikuta hapa. Sasa nikawa wa tarehe. Kila ukienda tarehe, kila ukienda tarehe, mpaka nikaona nauli zikataka kuzidi simu zile tena na hela zilizochukuliwa. Nikaamua kutulia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijalipwa na huyo askari, na kituo kikafungwa, wakaleta maaskari wengine waliopo.
Hilo jana lilikuta.
Mheshimiwa Mwenezi, hapana, sijalikuta mimi jalada, nalichukua mheshimiwa, naenda kulichunguza. Nitampa jibu.
Mkuu wa kituo kama yupo wa Kibo, kwa sababu askari wengine bado wapo, ndo walihamishwa wakaleta waliopo hawa.
Nitaomba Mheshimiwa, nalichukua, nitachukua namba yake ya simu na kesho nitakuwa bado kwenye msafara. Hata kesho mkuu wa upelelezi yupo, kwa hiyo utakuja ofisini tutalishughulikia.
Sina nauli ya kuja mkoani.
Nakupa nauli, usiwe na wasiwasi, nakupa.
Ah, pole kakaangu.